Kwa kawaida sherehe za mwezi Disemba huanzia rasmi tarehe 12 na ambayo ni muhimu kwa kila Mkenya wa tabaka yoyote. Chakula ni muhimu mno kwenye sherehe na familia inapokosa hili basi hamna la kusherekea. Kwa waumini wa kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu, ilikuwa ni furaha kwa baadhi yao wasiojiweza baada ya kupokea msaada wa chakula utakaowasaidia kusherekea kama kila mmoja katika mwezi huu wa sherehe.
Jina naitwa Morris Otieno. Nimeshukuru sana kwa hii mambo imefanyika kwa Pastor Edward Mwai, ametuangalia na tumeshukuru sana.
Kwa majina naitwa Fidelis Papai. Nimeshukuru sana kwa hii msaada na kutuona kwa hii Christmas. Hata sikujua naweza kuwa na Christmas, lakini kwa upendo yake Mwenyezi Mungu na kugusa watoto wake jametufanya tukaweza kupata hii sikukuu mpaka tukule mpaka next year.
Kulingana na kiongozi wa kanisa hili la Jesus Winner Ministry Roysambu, Askofu Edward Mwai, angalau kila muumini ambaye hakuwa na chakula alipata sikukuu ya kufana, wazee kwa mama pamoja na wakongwe wakipata sikukuu hii.
Wakati wa Christmas ni wakati ambao tunajua tumepitia miaka 2 ambayo ilikuwa na ugumu sana, ambayo kulikuwa na mambo ya changamoto ya njaa, kukosa kazi. Lakini sisi kama kanisa wa Jesus Winner Ministry tumeweza kupea watu chakula zaidi ya watu 2,000. Watu wamebeba zaidi ya mifuko 6 ya ugali na kama mifuko mbili mbili ya ngano. Kwa hivyo tumeshukuru sana, watu wameshangilia, watu waenda wakisema kweli wameona Mungu, na ningiomba hata Mungu amekufanikisha na umebarikiwa ukaweza kulisha watu wawili watatu, na Mungu atakubariki. Usikubali chakula iharibikie kwa fridge wakati wengine wanalala njaa. Ukiwapatia Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mema.
Mmoja baada ya mwingine, kila mmoja anapokea nusu mfuko wa unga ya ugali pamoja na ngano, mfuko ambao ni muhimu kusitiri familia wakati huu wa Krismasi. Kila muumini aliyepokea mfuko huu akieleza furaha iliyo moyoni, kwani sasa familia na jamii zao zina sababu ya kutabasamu.
Naitwa Martha Gathoni. Nashukuru Mungu sana maana hii kanisa imekuwa ikitushikilia, wametupatia sikukuu, hatukuwa na mwelekeo, hatukuwa na mtu wa kutupatia kitu ya kukula. Tunashukuru Mungu maana hii kanisa haijai tuachilia. Pastors wote wabarikiwe, waishi miaka mingi na waishi kusaidia.
Jambo la kwanza nishukuru baba wetu wa kiroho Pastor Edward Mwai. Asanti sana dadi, umetupea sikukuu. Hatujaiona madhabahu kama hii ya Jesus Winner ambapo mtumishi anakumbuka watoto wake. So tunashukuru sana, na zaidi ya yote tunashukuru wenye walinunua hii chakula. Mungu awabariki na waonekanie.
Kupitia runinga ya Mwangaza, askofu wa kanisa hili pia amewataka Wakenya kuendelea kuwaombea maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakikabiliwa na matatizo ya kijamii ambayo mengine yanawafanya kusababisha mauaji na hata kujitia kitanzi wenyewe.
Tukitaka tena tuzidi kuombea mapolisi wetu, tuombee serikali yetu. Wakati huu watu kuna machangamoto sana, tutakuta askari wetu wanajua, tuwaombee. Ni binadamu kama wengine, wanapitia changamoto kama wengine. Hata si, wakati mwingine hata wachungaji wanapitia mambo mazito na hata askari wanapitia magumu, wako na familia, wako na watu wao. Kwa hivyo tuwaombee wote ili hii mambo ambayo inafanyika ikaweza kufika mwisho.
Aidha, wakati huo huo amewataka viongozi kuendelea kudumisha amani na umoja pamoja na kuliongoza taifa katika njia njema za Mwenyezi Mungu.
Viongozi tunataka tuombe amani na tuombe viongozi ambaye wanapenda mwili wa Kristo. Kitu ya kwanza tunapoenda kuchaguana, tuchague viongozi wanapenda Mungu na wanapenda mwili wa Kristo. Hiyo ndio jambo ambaye tunaitaka katika nchi ya Kenya. Amen.
Na yote tisa la kumi ni siku hii muhimu kwa waumini wa kanisa la Jesus Winner Ministry ambao kama kila Mkenya wataandaa sherehe ya mapochopocho na kufurahia Krismasi njema ya mwaka huu wa mwaka wa 2021. Nikiripotia runinga ya Mwangaza, kaunti ya Nairobi, Kelvin Kariba.